Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Ni kufuatia kwa tulizungumza kuhusiana na tunzo, lakini this time around ni kwamba tunataka tuzungumze kuhusiana na issue ya streams katika moja kati ya platforms ambazo zinatumika zaidi hapa Tanzania. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba hapa Tanzania bwana, mtandao wa BOOMPLAY ndio mtandao ambao unatumika zaidi. Umeona? Na Watanzania wengi sana imeonekana kwamba wamekuwa wana prefer zaidi kusikiliza nyimbo au kustream audio kupitia BOOMPLAY. Ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba inafahamika kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba simu nyingi tu za hapa watu ambazo wanazitumia smartphone nyingi sana hapa Tanzania, au Watanzania wengi wanatumia smartphone ambazo ukizifungua unakuta BOOMPLAY iko pre-downloaded, yani kwamba unaweza ukanunua simu kama vile Tecno ukakuta BOOMPLAY ipo tayari, japokuwa wewe mwenyewe huja download, lakini tayari unaikuta simu mpya, lakini ndani kuna application ya BOOMPLAY kwa ajili ya kustream music. Sasa BOOMPLAY bwana ndio mtandao ambao unatumika zaidi kwenye swala la kustream ukiachana na mitandao mingine kama vile Spotify, Audiomack na mingine kibao. So kwa upande wa BOOMPLAY bwana, wametoa listi ya wasanii ambao sasa hivi wanaongoza kwenye upande wa streams. Unaelewa nikisema kwamba tunajua kabisa kwamba hapa Tanzania bwana kuna wasanii watatu ambao ndo tunaweza tukasema kwamba ni A-list celebrities ambao wana fan base kubwa zaidi. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba pia vile vile duniani au Afrika kwa ujumla kuna wasanii wengine ambao wanafanya vizuri vile vile. Umeona bwana. So kwa sasa hivi hapa nataka tuangalie kwanza kabisa nataka nikuelezee jinsi ambavyo mafanikio ambayo ameyapata Harmonize kupitia BOOMPLAY. Ni kwamba hivi karibuni tu ni kwamba Harmonize naye pia ameingia katika listi ya wasanii ambao wana streams wengi zaidi kwa upande wa Tanzania. Umeona bwana? Yani kibongo bongo hapa ni kwamba Konde Boy bwana ameingia katika listi ya wasanii ambao wana streams nyingi zaidi huko BOOMPLAY. Ukizungumzia streams nyingi ni streams milioni 300. Kwa hiyo ukiona kwamba msanii ana streams milioni 300, ujue yuko katika wasanii wachache ambao wanaongoza kwa streams hapa Bongo. Na kwa hapa Tanzania msanii wa kwanza kabisa kufikisha streams milioni 300 ni Diamond Platnumz, ambaye yeye bwana alifikisha streams hao mnamo Agasti 9 mwaka 2023, yani mnamo mwaka jana, mnamo mwezi wa Agasti alifikisha Diamond streams milioni 300, ambapo hapa wakampa pongezi kabisa wenyewe BOOMPLAY wenyewe kupitia ukurasa wao wakaandika pale, Diamond Platnumz reached 300 million total streams on BOOMPLAY and still the most streamed East African artist, wakiwa wanamaanisha kwamba Diamond Platnumz bwana amefikisha zaidi ya streams milioni 300 na yeye ndiye msanii ambaye ana streams wengi zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo which means kwamba Diamond ndiye most streamed artist kwa upande wa Afrika Mashariki tokea mnamo 2023 mwezi wa 8, tarehe 9 mwezi wa 8. Umeona bwana. So BOOMPLAY wenyewe aliandika hivyo kwamba Diamond Platnumz, BOOMPLAY Music breaking records and making waves. Congratulations to Simba Diamond Platnumz on reaching an incredible milestone of 300 million streams on BOOMPLay. Umeona bwana. Your music transcends boundary borders and bring joy to million on million of fans worldwide. Here is to many more achievement in your musical journey. Kwa hiyo ni kama vile wamempongeza kwamba Diamond Platnumz amevunja rekodi kwa kufikisha streams milioni 300 kupitia BOOMPLAY. Na pia vile vile wamesema kwamba hapa muziki wake unazidi kuvunja, unazidi kupasua miamba na kuvuka mipaka duniani kote. Na wamempongeza kwa mafanikio hayo. Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo BOOMPLAY wenyewe walimwandikia Diamond Platnumz. Sasa this time around ni kwamba Harmonize Konde Boy naye pia amekuwa ni msanii wa pili siku tatu tu hapa zilizopita, nikiwa namaanisha kwamba kama leo ni tarehe 19, basi siku ya tarehe 16 mwezi wa pili, mwezi Februari mwaka huu hapa 2024, Harmonize ameingia pia katika hiyo listi ya wasanii ambao wana streams wengi zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki. Umeona, akiwa amefuata nyayo za Diamond Platnumz. So Harmonize naye pia bwana ameingia humo akiwa na streams milioni 300. Kwa hiyo Harmonize amefikisha Streams milioni 300 mnamo siku ya tarehe 16. Na Boomplay of course hawakuwa nyuma kumpongeza Konde Boy. Wameandika hivi kwamba many congratulations to Harmonize TZ for reaching 300 million total streams milestone on Boomplay. Sherekea pamoja kwa kuendelea kusikiliza hits zake zote kwenye app yetu, na link wakaweka kwenye bio yao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba Konde amejoin ile 300 million streams club ya Boomplay huko baada ya kufikisha milioni 300 streams katika mtandao huo. So Konde bwana ndio hivyo tena, anazidi kuvunja, anazidi kufanya mazito. Maybe siku moja anaweza akamzidi Diamond Platnumz, kwa sababu naelewa kabisa kwamba kutoka mwezi wa 8, wewe piga mahesabu tu kwanza, kutoka mwezi wa 8 mwaka 2023, alafu Harmonize ye Diamond ndo amefikisha views, amefikisha streams milioni 300, sawa? Alafu mpaka mwezi wa pili tarehe 16, umeona? Kwa hiyo ni muda kama miezi kama minne mitano hivi tayari Harmonize amesha catch up kwa Diamond Platnumz. Sasa maybe kadri na siku zinavyozidi kwenda, labda inaweza ikatokea siku moja Konde akamzidi labda kwenye kufikisha streams milioni 500 hivi, labda Konde anaweza katangulia kufikisha kabla ya Diamond, na hapo atakuwa amevunja rekodi, yeye atakuwa ndo the most streamed artist kwa upande wa Boomplay kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki. Maybe inaweza ikatokea iwapo kama Konde atazidi kuongeza juhudi, lakini tunafahamu kwamba Diamond ametangulia, so obviously katika hii mitandao na vitu vingine kama hivyo kwenye achievement mbalimbali, ni kitu cha kawaida kabisa kwa Diamond Platnumz kutangulia kila sehemu. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimekuwa ni za faraja na za furaha sana kwa upande wa Konde Gang wote, baada ya kufurahia kuona kwamba Konde Boy amefikisha streams milioni 300 na amekuwa msanii wa pili kwa kufikisha streams nyingi zaidi kwenye mtandao wa Boomplay kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Wasanii wengine ambao wanafanya vizuri pia kwa streams kwa upande wa Tanzania ni pamoja na Jay Melody. Jay Melody yeye ana streams milioni 200 na amefikisha streams milioni 200 mnamo Septemba 4 mwaka 2023. Kwa hiyo Jay Melody naye pia anafuata, lakini pia vile vile kuna Zuchu. Zuchu naye pia ana streams milioni 200 mnamo Aprili 2023, Aprili 24, naye pia alifikisha streams hao milioni 200. So hao ndio wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia Nandy ana streams milioni 100, Alikiba ana streams milioni 100, Mbosso ana streams milioni 200. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Aha, lakini ukija kwenye upande wa Nigeria bwana, ngoja nikupe tu kwa haraka haraka Nigeria wana streams wangapi kwa wasanii wao. Kwa mfano ukimgusa kama Asake bwana, Asake ana streams milioni 500. Huyu jamaa ametupiga gepo mbali sana. Davido yuko sawa na akina Diamond na Harmonize, na naye pia ana streams milioni 300. Lakini mtu ambaye anayefuata hapo labda ni streams milioni 400. Davido ana streams milioni 500, sorry. Alafu milioni 400 ni Joy Boy. Alafu streams milioni 800 huyu si mwingine bali ni Kiss Daniel. Nadhani Buga ilifanya vizuri sana kwenye upande wa streams huko Boomplay. Kwa hiyo jamaa ndo anaongoza kwa streams, ana streams milioni 800. Lakini pia vile vile bila kumsahau Omah Lay ana streams milioni 700. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa streams huko Boomplay. Na wadau mbalimbali bwana, baada ya Harmonize kufikisha streams hao kwenye peji ya Boomplay yenyewe tumepita pale kwa ajili ya kuangalia comment, tumekuta watu wengi tu wameandika pale comment zao. Kuna mtu hapa anaitwa Mteni Watch Mbeya amesema kwamba bwana, wale wa atapotea sijui wameziweka wapi nyuso zao. Ameandika hivyo, yani kwamba kwa wale watu ambao walikuwa wanadhania kwamba Konde atapotea, sura zao wanaziweka wapi sasa hivi, kwanza kutokana na kwamba jamaa anazidi kufanya poa kwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kuna mtu hapa anaitwa Jiba TZ amesema kwamba bwana, here we go. Kuna mtu hapa anaitwa 50-50 Queens anasema kwamba bwana Tembo I made it, itafanya vizuri na itaongeza streams nyingi sana huko Boomplay. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Lundri Mgaya anasema kwamba bwana, kweli Kwame aliyofanya na Khaligraph Jones imefanya poa sana. Kuna mtu mwingine anaitwa Silas Wekesa anasema kwamba bwana, alafu leo anaongeza zingine tena, subirini muone. Kwa mtu mwingine anaitwa Jose Wana amekuja hapa amesema bwana, jamaa anapiga kazi, hii ndio maana ya kazi kazi. Rayvanny alitangulia lakini kampita ndani ya kwa haraka sana. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, we are together cause it's your time bro, you made it. Kuna mtu hapa anaitwa Eddie Designer ameandika hivyo.
Umeona bwana? Kwa hiyo kwenye page ya BOOMPLAY imefurika comment baada ya kutoa hizi habari kuhusiana na mafanikio ya Harmonize au milestone ambayo Harmonize ameifikia. Hii inaonyesha kabisa kwamba jamaa anafanya poa sana na watu wana support kile ambacho anakifanya. So ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.